Wakiwa bado hapo katika majonzi makubwa mashabiki wa Harmonize kwa sababu ngoma zao kwenye YouTube design kama zinaonekana mwendo ni wa kobe. Harmonize baada ya kujitoa katika record label WCB, design kama ngoma zake hivi watu wanasema kwamba mbona kama Diamond Platnumz bwana alimtupia kipapai jamaa hatembei kabisa. Yaani ngoma zake kwenye YouTube si zile za Harmonize ambaye tunamjua sisi, au sio? Ya sivyo akitoa ngoma mwendo wake unaonekana ni wa kobe kabisa. Na sasa mashabiki wapo katika majonzi makubwa sana, wanatafuta njia mbalimbali za kuweza kutatua hilo jambo. So unajua tena wale mashabiki ndakindaki lazima tupate mwafaka, au sio? Ya wanang'ang'ana kweli kweli kila kukicha kuhakikisha kwamba kuna nini nyuma pazia ambacho kinafanya Harmonize mpaka awe hivi kwenye YouTube. Wapo wengine ambao wanadai kwamba bwana upande wa pili design kama wanatumia marobot na nini, sasa Harmonize anafeli wapi? Lakini kuna wengine ambao wanadai kwamba njia rahisi ya kuweza kutatua hilo jambo ni kwamba Harmonize bwana kawasusa sana wale wambea wa Instagram. Wambea wa Instagram kama vile Karima Story analalamika kweli kweli kwamba Harmonize bwana anajikuta kwamba yeye ndo mbabe, yeye ndo yeye, yeye ndo one man one music, design kama inamfanya hiyo kitu arudi nyuma. Wenzake Diamond Platnumz bwana kipindi anaanza mziki alikuwa ananunulia mpaka watu simu, ananunulia mpaka watu vocha, lakini Harmonize kwake imekuwa ni tofauti, au sio? Yeye anataka aende kama yeye, anasema yeye ni jeshi. Kwa hiyo wambea wale wanalalamika na kusema kwamba kama kweli yeye ametutenga basi haina shida. Kwa sivyo Harmonize anapokuwa anaposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram design kama hapati support yoyote ile, au sio? Anaposti maybe yeye Sala na management yake tu basi. Wengine hawa wanamwangalia tu, lakini kwa Diamond Platnumz bwana ana watu wengi sana nyuma yake, au sio? Ya watu wanasema kwamba Diamond ana chawa nyingi sana nyuma yake ambao wanamsupport kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba ngoma inaingia sokoni. Sasa hivi tumeona ameweza kutoa ngoma na Tanasha Donna Oketch, of course imeweza kufanya vizuri na imeluka pap kutoka kwenye akaunti mpaka kuingia namba 1 on trending. Unaweza kuona kabisa kwamba kasi si ya mchezo. Sasa tukiwa bado tuko katika hayo majonzi ya kutafuta nini kifanyike kwa Harmonize ili kuweza kurekebisha hilo kosa, Harmonize tena akaweza kupata pigo jingine bwana, pigo takatifu. Tunasema kwamba hili kwa namna moja au nyingine linaweza likarudisha nyuma sanaa yake. Unajua tena wanasema kwamba mziki kuna vitu vingi sana. Kwenye mziki kuna vitu vingi mno. Ukiachia mbali pesa, mziki kuna vitu vingi sana. Hasa money power. Napoongelea money power it means kwamba watu wa kukusaidia wewe kwenye mziki wako, au sio? Ya achana tu na vitu, vyombo na nini, lakini pia watu wa kukusaidia wewe kwenye mziki wako. Harmonize leo kaweza kuondokewa na producer ambaye anajulikana kwa jina la Bonga. Producer huyu bwana amekuwa naye kama official producer kwa Harmonize kwa kipindi kirefu sana toka amejitoa kwenye record label ya WCB, na wakati mwingine maybe hata kipindi upo katika record label ya WCB. Bonga alikuwa ni moja kati ya producer mzuri sana kwa Harmonize, na Harmonize alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye anamappreciate sana Bonga. Na kama nakumbuka ngoma ya Uno, yani ngoma nyingi za Harmonize of course ameweza kuzifanya Bonga. Lakini kwa sasa hivi Bonga bwana kaamua kujitoa. Watu wakataka kujua kwamba sababu ni nini Bonga akajitoa mpaka akaitisha press za waandishi wa habari na nini na vitu kama vile, nini tatizo, nini kuko nyuma ya pazia? Au inawezekana kwa Harmonize kidogo malipo yapo kombo, kwa sababu tunaona kidogo kwenye mziki anazizima. Kusema anazizima maana yake ni kwamba kwenye mziki anaonekana kidogo anafifia fifia hivi, au sio? Maybe amepunguza malipo kwa wale wafanyakazi au inakuwaje, wakiwemo maproducer na nini. Lakini Bonga akaweza kusema kwamba ye sababu ya kumtoa kwa Harmonize si malipo wala si nini, na Harmonize kama akihitaji wataendelea kufanya naye kazi, au sio? Lakini sababu kubwa ni kwamba amedai yeye bwana anataka na yeye aanze kuimba. Anadai kwamba kwenye mziki ni fani yake, ni talent yake toka mdogo. Kwa hiyo anatamani kuimba na yeye ananyua kipaji chake kuliko kukaa tu na fani ya producer. Lakini pia amedai kwamba endapo Harmonize akitaka kufanya naye kazi haina shida watafanya, lakini kwa sasa hivi Bonga kasainiwa na kampuni nyingine. Watu wakataka kujua kwamba kama Bonga kweli katoka kwa Harmonize kwa uzuri, kwa nini asingesainiwa kwenye record label ya Harmonize ambayo inaitwa Konde Music Worldwide? Kwa sababu Hii record label design kama inaonekana kwamba ipo ipo tu, haitaki kusaini wasanii wala nini. Sasa Bonga ni msanii mpya ambaye hajawahi kutoa ngoma yake hata moja. Wengi tumemfahamu Bonga kupitia kazi yake ya producer tena kwa Harmonize. Sasa kwa nini Bonga asisainiwe kwenye record label ya Harmonize ili akaendelea kufanya naye kazi, kwamba yeye bwana anatoa mziki at the same time bado ni producer na nini anafanya kazi kwa Harmonize? Lakini Bonga yeye ameweza kusema kwamba yeye bwana hataki aonekane amebebwa, kwa sababu akifanya kazi na Harmonize watu watasema kwamba mziki wake umebebwa, na asingekuwa Harmonize asingekuwa hapo alipo. Maybe atatoa mziki alafu uwe mkubwa zaidi. Sasa unajua tena Watanzania waga wana kidogo, atasema bwana Bonga acha kulinga, pasipo Harmonize wewe usingefika hapo ulipo. Kwa hiyo hayo maneno Bonga anasema kwamba yeye hataki bwana, anataka aanzishe maisha yake mapya, asainiwe kwenye kampuni mpya ambayo atakuwa design kama hajaonekana amebebwa, au sio? Ya atakuwa free, atafanya mambo yake, hata kama mziki kimziki akitoka na nini ataonekana yes ametoka from zero to hero, au sio? Kuliko kusainiwa kwenye record label ambayo ilikuwepo toka awali, toka kitambo. Harmonize bwana, watu watasema kwamba amembeba Bonga na nini na vitu kama vile. Of course ni moja kati ya pigo kubwa kwa sababu kuondokewa na producer ambaye alikuwa ni official producer kwenye mziki wako, lazima kuna kitu kitapungua, au sio? Uwezo kaniambia kwamba kila kitu kitabaki vile vile. Yani hamna hicho kitu. Wanasema kwamba kwenye mwili appendix hainaga kazi. Kazi yake wanasema kwamba waga na tunza tunza tu mchanga, lakini hata kama ukiitoa haina shida. Lakini nikwambie ndugu yangu, appendix ukiitoa lazima kuna kitu kitapungua mwilini mwako. Sasa wanasema inatunza mchanga alafu then ukiitoa haina shida kivipi? Huo mchanga utaenda wapi? Kwa hiyo kila kitu kina nafasi yake kwenye maybe kampuni, kwenye mwili, kwenye nini, kila kitu kina nafasi yake, au sio? Ya kila kitu kina nafasi yake. Wanasema hata kama ni kidole cha mwisho, kucha mdogo ukiutoa lazima kuna kitu kitapungua. Kwa hiyo kwa Harmonize nahisi na, yani najua kabisa lazima kuna kitu kimepungua. Kimepungua kwenye muziki wake, kinapungua kwenye management yake, kinapungua kwenye kila kitu. Lazima kuna kitu kitapungua, au sio? Ndio maana nikasema kwamba ni moja kati ya pigo kubwa kwa wale mashabiki wa Harmonize wakiwa bado hapo katika njia ya kutafuta njia ya kuweza kutatua tatizo la Harmonize kufeli kwenye viewers, kwa sababu sasa hivi anatamba na ngoma yake ya Singeli ambayo imeweza kufikisha 1 million japo kwa njia ngumu kweli kweli, yani imejikongoja baraha, yani hadi sasa hivi kufikisha 1 million ndani ya 1 week, na hisi Harmonize kapumua, kwa sababu ndio ilikuwa haja na nia kubwa ya moyo wake. Bwana, mimi ni sio na story nyingi sana nikakuchosha akili na nini. Unaweza ukashusha comment yako hapo chini kwamba wewe unahisi kutoka kwa Bonga kwenye management ya Harmonize unahisi kutamuaffect vipi Harmonize, au sio? Ya kutamuaffect vipi, kwa sababu Bonga alikuwa ni official producer, alikuwepo ni Bonga na Hunter. Sasa hivi nahisi kabakia Hunter peke yake, na Bonga manake ni kwamba atakuwa anakuja tu akipata time na nini, lakini sasa hivi muda mwingi atakuwa na kazi zake binafsi za kuhakikisha kwamba muziki wake anauinua, au sio? Kwa sababu ni msanii mpya ambaye anaenda kuanza. Kwa hiyo unahisi nini ambacho kitatokea kwa Harmonize? Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.